Miongoni mwa watu ambao mimi nawafahamu ni matabibu wa kweli,
Katika tiba za asilia.
wana taaluma ya tiba, si wababaishaji, si matapeli.
Ana sifa nyingi tu katika mambo mazima ya tiba.
Anatibu maradhi mengi ambayo kwamba ni maradhi ambayo kwamba haitibiki unapoenda hospitali.
Miongoni mwao ninaowafahamu mimi ni kama vile Sheikh Yusuf Diwani.
Ukitaka mtu shekhe ambaye yuko genuine, shekhe ambaye hana mambo mengi mengi, basi mtafute Shekhe Yusuf Diwani.
Ni miongoni mwa mashehe ambao ni walezi wetu, lakini kadhalika katika harakati za dawa amefanya mengi.
Kama una ndugu yako unajua ana maradhi makubwa yanamsumbua, ana matatizo mbalimbali, wewe usione tatizo, mtafute Shekhe Yusuf Diwani, utapata kusaidika. Usikate tamaa, mtafute Shekhe Yusufu, zungumza naye.
Waweza kuwasiliana naye kupitia simu namba 0748869733 na 0659869734.
Nyote mnakaribishwa. Wabillahi tawfiq.
اللهم إني أعوذ بجلال وجهك الكريم من كل شيطان رجيم.
Lifuatalo ni tangazo. Haya haya, jicho ni maadili ghali, hakika huwezi kuyanunua kwa pesa. Si unajua tunda lisilo na faida, lile lisiloiva na mwangaza wa taa hauna faida kwa aliyelala. Najua unapata tabu kunielewa, ila tambua kwenye mwangaza ndipo kivuli huonekana, na maanisha jicho linaloona ni maadili ghali na yenye thamani kubwa. Sasa lilinde, lihifadhi na ulinusuru jicho lako. Haya sasa, hii hapa dawa bora iitwayo Arama kwa usalama na afya ya jicho lako. Ewe unaosumbuliwa na macho, ikiwemo kupoteza nuru ya macho, presha ya macho, macho kuchoma choma, mtoto wa jicho, kuona giza, maruerue, kuona ukungu, jicho kuunguza sana, kutoa machozi, kutoa tongotongo na kadhalika. Aramadi ndiyo bingwa mpambanaji katika kurudisha afya ya jicho lako. Hakikisha unatumia dawa hii haraka kwa dozi kamili ili kupata matokeo bora zaidi. Kumbuka, Aramadi ni matokeo ya utafiti kutoka kwa daktari bingwa Sheikh Yusuf Mshindo Diwani Al-Ghazali. Kwa mawasiliano zaidi tupigie katika nambari zifuatazo: 0748 86 97 33 au 0659 86 97 34. Nyote mnakaribishwa kupata huduma bora. Wabillahi tawfiq.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu vipindi vyetu bora kabisa, leo ni siku nyingine tena, wakati mwingine na kualika moja kwa moja kwenda katika kipindi chetu hichi, na kubwa ni kutazama moja mkasa mzito mno ambao mkasa huu unaweza kupa na tija bora haswa kwa wewe ambaye ulio na matatizo ya aina mbalimbali. Unaweza ukawa sehemu ya mkasa huu ikawa ukaweza kukurejeshea faraja ambayo huenda miaka kadhaa huko nyuma umeipoteza, huenda umepitia mitihani mingi kwa miaka mingi, lakini kupitia mkasa huu unaweza kuwa ni suluhisho la hayo matatizo ambayo wewe umeyapitia kwa muda mrefu sana. Nikiwa sambamba Dr. Said na Sheikh Sofu Diwani Al-Ghazali, atakwenda kuungana naye kutazama mkasa huu mzito kabisa ambao umeanza kutoka katika ardhi ya Bahrain kuja Tanzania, lakini pia ukamalizikia kutoka Tanzania tukaenda kumalizia katika ardhi ya Bahrain. Maana yake basi ikuzindue kwamba kwa nini imeanza Tanzania, imeanza Bahrain ikaja Tanzania, Tanzania ikaondoka hapa ikaenda kumalizikia Bahrain. Nini kilichopelekea safari kuanza kule ikaja hapa ikatoka hapa na ikaelekea tena Bahrain? Haya nataka wewe uzingatie kwa umakini mkubwa, ndio unaweza kujua malengo ya hichi anakwenda kuweza kuzungumzwa hivi punde. Muda huu ni salamu, na kisha baada hapo tutakwenda tukajue ni nini kilichotokea kutoka katika ardhi ya Bahrain kuja Tanzania, Tanzania kurudi Bahrain. Wewe na mimi ungana nami kwa wakati huu ili kwenda kujua yaliyoko bora na mengi makubwa zaidi ambayo yanakwenda kurejesha tumaini lako upya, kurejesha afya yako upya, yanakwenda kurejesha mafanikio yako upya, ikiwa tu utapita katika taratibu zilizo bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Huu ni salam Dr. Said na Sheikh Sufudian Al-Ghazali.
Yalla yalla.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, hiyo hali gani Dr.?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tuna afya tele na nishati ya kutosha, hivyo hatuna budi kusema
Naam.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali yuna afya bora kabisa. Lengo kubwa ni kutaka kukuletea mkasa ambao huenda hapo ulipo ikarejea matumaini jipya katika moyo wako, lakini pia amani inaweza kurejea katika moyo wako na ukahisi sasa huenda ya kwako yanakwenda kupatiwa ufumbuzi wake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Saidna Dr. Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali, mimi nataka niungane pamoja na wanaotufuatilia katika kipindi chetu hichi, twende jino kwa jino kwa umakini wa hali ya juu kufuata mkasa ambao uliotoka katika ardhi ya Bahrain kuja Tanzania, lakini pia ukatoka tena Tanzania ukaenda kumalizikia Bahrain.
Ya Allah. Sah. Ya juu, sahih. Sah.
Kwanza kabisa nataka tufahamu kitu kimoja.
Sah.
Kuna watu wana mitihani aina mbalimbali na huenda mkusumbuka miaka mingi sana, lakini langu litakuja hapa katika mlengo wa maradhi.
Mbali mbali, sahih. Mingi. Sah.
Je, kuna mgonjwa unampata mgonjwa anakufikia na maelezo yake kama namna ambavyo alivyoweza kutufikia ndugu yetu katika ardhi ya Bahrain kafika hapa.
Sahih. Sahih. Ya Bahrain. Tayib, tayib.
Lakini kwa taaluma uliyoifanya na hapa mbele tutakwenda kuiona, tukabaini kwamba lazima turudi wapi? Bahrain kwenda kufanya hili jambo. Lakini je, swali la msingi, je, ni kwa nini baadhi ya maradhi yanatakiwa mtu atibiwe pale pale alipoyapatia maradhi?
Sah. Sah.
Lakini je, ni kwa nini baadhi ya maradhi yanamtaka huyu mgonjwa atibiwe nje ya pale alipoyapatia maradhi?
Sah.
Lakini pia je, ni kwa nini baadhi ya maradhi au matatizo yanamtaji mtu ili aweze kuyatatua inapaswa ahame bara au ahame nchi ili kuweza kupelekea kuyamaliza matatizo yake kwa 100%?
Sahih. Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Ya Allah.
Kiukweli safari ya Bahrain mpaka Tanzania na Tanzania mpaka Bahrain kwa kweli ina mazingatio makubwa mno.
Bahrain.
Lakini kama hilo halitoshi, inakuhitaji ndugu yangu, fuatilia mkasa huu kwa umakini mkubwa. Ni kweli kwa taaluma, wapo baadhi ya watu ambao wamesibiwa na mashakil, pale alipowapata ndipo hapo hapo panatakiwa yaweze kutibiwa kutoka hapo, ndipo anaweza kufanikiwa au kupona dhidi ya mashakili yake. Lakini kadhalika wapo baadhi ya watu wengine wanaweza wakatibiwa min abad, hata wakiwa mbali sana, huko huko alipo, na wakafanyiwa tiba na tiba inawafikia.
Mbali.
Lakini kadhalika kuna baadhi ya mashakil lazima awepo mwenye matatizo mwenyewe, lazima awepo eneo husika, ndipo mambo yanaweza kufanyika biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Mwenyewe sika kwenda.
Sasa niwaeleze tu ndugu zangu ambao mnatufuatilia, kuna mkasa mmoja mzito sana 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 na una ibra na mazingatio makubwa sana, umejitokeza miezi miwili kabla ya kumalizika kwa mwaka uliopita. Miongoni mwa mambo ambayo au miongoni mwa wageni ambao tuliowapokea kutoka katika ardhi ya Bahrain ni ndugu zetu watatu ambao majina yao tunayahifadhi kwa usalama wa, yani kwa taratibu za kiusalama, lakini pia taratibu za kitaaluma. Taaluma haitaki kumtaja mtu hasa katika mitandao, haitakiwi kabisa kabisa. Ndugu yetu au ndugu zetu hawa, wao yupo dada yao ambaye aliumwa sana takriban kwa muda wa miaka 3, na wakaenda katika hospitali nyingi mno mbalimbali. Baadhi ya hospitali zinasema ya kwamba ana kansa ya utumbo, maumivu ni makali sana, tumbo linawaka moto vibaya mno. Kwa kweli hali yake si nzuri kabisa, yani ilikuwa hairidhishi kabisa.
Kwanza.
Kwa hiyo baadhi ya hospitali alizokwenda wakimfanyia vipimo anamwambia hii ni kansa, lakini baadhi ya hospitali nyingine wanamwambia hapana, wewe hauna kansa. Basi anabakia njia panda, yani hapati majibu yaliyo sahihi.
Basi akaamua kufanya matibabu sasa, maana hali ni mbaya, kazi zake zinasimama, hawezi kufanya chochote. Na ndivyo ilivyo, mtu unapokuwa afya ni mgogoro, una matatizo ya kiafya, hata kazi zako zinasimama, haziwezi kufanyika. Basi akaenda Saudia, baadhi ya watu akamshauri, hebu nenda kafanye umra. Akaenda kufanya umra. Kule umra akakutana na baadhi ya mashekhe wa Kisaudi, wakamfanyia sana visomo, wakampa maji ya visomo, lakini bado hali ikawa inaendelea kuzorota siku baada ya siku. Kisha baada ya hapo kuna baadhi ya watu wakamwambia nenda Nigeria. Akafunga safari akaenda Nigeria, akakutana na watu huko Nigeria, wakafanya walioyafanya, lakini bado hali ikawa inazidi kuzorota au kudhoofu.
Udhoofu.
Kisha baada ya hapo akaenda maeneo mbalimbali kwa mujibu wake namna alivyotuhadithi, alipita maeneo mengi sana katika kufanyiwa tiba, lakini ile suudi yake ikawa bado haijapatikana. Hali inazidi kuwa mbaya, pesa anatumia kwa wingi, na bado hali inazidi kudhoofu au kuzorota.
Udhoofu.
Mmoja katika ndugu zake ambao wanaishi katika ardhi ya Oman akamwambia, bana, umehangaika sana, lakini ninaye shekhe wangu mimi ambaye amemsaidia sana ndugu yangu katika mashakili fulani fulani. Hebu fanya utaratibu, onana na huyu mtu anaweza kukusaidia. Akampa mawasiliano yetu. Yule dada akatupigia simu, unamsikia tu ile sauti anavyozungumza katika simu, unajua huyu anaumwa kweli.
Anaumwa kweli. Sahihi.
Basi akaeleza pale mkasa wake, jinsi anavyojisikia, maradhi anavyosikia, hali inavyokuwa mbaya, na hasa ukiingia usiku maskini ndio inakuwa shida mno, halali kabisa, hali ni mbaya sana. Kisha akantumia baadhi ya makabrasha yake aliyoelezwa hospitalini, yani zile details zake, ripoti zake.
Nenda hospitali. Ripoti zake.
Basi kizitazama zile ripoti zinashangaza. Baadhi ya ripoti zinaonyesha ana kansa na baadhi ya ripoti zinasema huyu hana kansa.
Kansa. Hana kansa.
Basi sisi tulichokifanya tulimwambia dada yetu, unaweza kuja Tanzania? Akasema shekhe, naweza. Basi inshallah jitahidi njoo. Akasema je, hapo Tanzania nitakaa masiku mangapi kwa jinsi unavyoona? Nikamwambia inshallah Mwenyezi Mungu akipenda huenda ni masiku 7 tu yanatutosha kuifanya tiba yako, na inshallah Mwenyezi Mungu anaweza kujalia ponyo.
Inshallah.
Akasema basi hakuna shaka. Akafunga safari yeye na ndugu zake wawili, wakaja hapa. Walifikia hoteli moja hapa Mbagala tu, maana ni watu ambao hawataki makubwa. Basi sahihi.
Hawakuwa watu wa mambo mengi.
Basi baada ya kufika hapa, tulivyoonana naye huyu dada, kitendo cha kumtazama tu hivi biaini almujarrad, kwa jicho la kawaida tu unabaini huyu amehusudika, kwa maana huyu amepigwa sihri mbaya.
Tayeb.
Basi tukamwambia dada yetu, inshallah tutaanza tiba, kuna kadha wa kadha vinavyohitajika, akavitekeleza. Basi siku ile ambayo amefika akapumzika, siku ya pili yake tukaanza tiba. Lakini sasa miongoni mwa mambo ambayo tulivyokuwa tukimuona tunavyomfanyia visomo, unaona ni mtu kama anataka kuweweseka hivi, hiyo hali ikawa inajitokeza hivyo. Tukaona huyu kuna haja ya kufanya taaluma kubwa katika kumtibia huyu. Maana kuna mtu unaweza kumtibia kwa taaluma ndogo tu, lakini kuna mwingine ikifika wakati sasa lazima patumike taaluma nzito biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Ndogo tu.
Basi tukafanya hivyo. Jambo la kwanza ambalo nilomwambia, hiyo ni siku ya pili sasa, inakwenda siku ya tatu ya matibabu. Nikamwambia sisi kuna namna ambazo huwa tunafanya na tunapata majibu ya kilichokusumbua wewe ni nini. Na Waarabu wana msemo ambao wanasema idha urifa sababu batala alajabu. Kwa maana sababu ikishatambulika, sababu ya mtu huyu kuumwa maradhi haya ni nini, batala alajab, maajabu yanaondoka.
Ni nini?
Fa idha urifa sababu, inapofahamika sababu almaradhi, sababu ya maradhi, urifa dawau, kadhalika pia na dawa huwa inajulikana pale panapojulikana maradhi.
Tayib.
Sasa tunafanyaje? Tukamwambia dada yetu kwamba siku ya leo tunahitaji utuandalie chakula, yani tuandae chakula maalum. Hicho chakula kitaandaliwa vizuri kabisa, tutawapa fuqara wal masakin, tutawapa mafakiri pamoja na maskini, lakini ni baada ya utaratibu fulani. Utaratibu wenyewe ulikuwa katika hali ifuatayo. Naomba usikilize vizuri huu mkasa ndugu yangu, una mambo ya ajabu yanatisha na mazito, na huenda ikakupa njia sahihi kabisa ya kutatua matatizo yako hapo ulipo wewe ndugu yangu, biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Na
Jambo la kwanza tulichukua ismul marid, jina la yule mgonjwa, tukalifanyia isqat, tukapata hisabu yake.
mgonjwa.
Na mimi hapa nitatoa mifano ya namna ya kufanya. Lakini jambo la pili tukachukua ismu daula, kwa maana Bahrain, sawa, yani jina la balad, la mji. Kisha baada ya hapo tukachukua ismu, jina la mmoja katika wale wawili ambao wanaomsimamia katika sala la maradhi yake. Kisha baada ya hapo isma sheikh, tukachukua hisabu ya jina la shekhe anayekwenda kufanya tiba yenyewe.
Tiba.
Unajua kuna wakati inawezekana ikawa shekhe na wewe ni shaiani mukhtalifan, ni vitu viwili vinakataana. Na ndio maana hata mimi mara nyingi sana huwa napenda nikisafiri nende na timu yangu.
Timu yangu.
Inawezekana katika ile timu ya watu wangu wanne, watu watano wale, ikawa kuna mtu mmoja yeye ndo saadi ya mtu yule.
Sahih.
Ndio hekima ya kusafiri na watu na timu.
Ya kuondoka na timu.
Ni kwa sababu katika hawa watu wawili watatu hawa, inawezekana mtu mmoja ikawa ndo saadi ya mambo ya mgonjwa wetu ambao tunaimuendea. Kwa hiyo wewe wakati unamtazama shekhe ndo anayemtibu, wakati mimi najua anayemtibu huyu ni huyu fulani, ndio anayemtibu mgonjwa wetu kwa saadi zao namna zilivyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Zilivyo
Bas kisha baada ya kufanya iskati hapa tukasali raka mbili sunnatal haja, sunna ya haja.
mbili.
Na hapa nitatoa mifano, sasa kuwataja wao nitajitaja mimi ili mambo yaweze kwenda vizuri, uone vizuri haya mambo jinsi yalivyo. Hapa tukasali raka mbili sunnatal haja, nayo tukasoma suratul Fatiha pamoja na suratul Qadri katika rakaa ya kwanza.
Kwanza.
Kisha baada ya hapo tukasali raka ya pili, tukasoma suratul Fatiha na suratu Al-Quraish, tukasoma hivyo.
Quraish.
Wa baada salam, baada ya salam sasa tukasoma aya hii, ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir, kwa hisabu namba ya mgonjwa. Mathalan, mgonjwa kama anaitwa Yusuf, bas aya hii itasomwa mara 156.
156.
Kisha baada ya hapo utasema Allahumma arina sihra wasahirin mara 156.
56.
Kisha baada ya hapo utatazama ismul baladi, mji aliyopo. Ikiwa mji aliyopo mgonjwa ni Dar es Salaam, tutasoma aya hii ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir mara 367. Kwa sababu mara 367 ndio hisabu ya Dar es Salaam. Kisha baada ya hapo tutasema Allahumma arina sihira wasahirin mara 367. Kisha baada ya hapo tukasema jina la mtu ambaye anayemsimamia huyo mgonjwa. Mathalan, ikiwa mtu huyo anaitwa Ahmad, hisabu yake itakuwa 53. Kwa hiyo tutasoma Ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir mara 53.
53.
Kisha baada ya hapo tutasema Allahumma arina sihra wasahirin mara 53.
53.
Kisha baada ya hapo isma sheikh, jina la shekhe. Ikiwa kama shekhe anayekwenda kumfanyia ilaji mgonjwa huyo anaitwa Yusuf, maana yake tutasoma ala ya'lam man khalaqa wa huwa al-latiful khabir mara 156.
156.
Kisha baada ya hapo tutasema Allahumma arina sihra wasahirin mara 156.
156.
Na hivi ndivyo tulivyofanya kwa mgonjwa wetu ambaye yeye ametoka katika ardhi ya Bahrain akaja hapa Tanzania tukampokea. Sasa tunataka kumfanyia tiba ya maradhi mazito yaliyodhoofisha afya yake na mwili wake kwa ujumla katika hali za namna hiyo.
Mwili wake.
Thumma fi nafsi dhalika al-yawm, kisha katika siku hiyo ambayo tunayafanya haya, tatasaddaqu bi sadaqati at-ta'am, tatoa sadaka ya chakula kama jinsi ambavyo tulivyosema, tulivyomwambia akasema hakuna tatizo, tukaandaa chakula lilfuqarai wal masakin, kwa ajili ya mafukara na hata masikini biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Chakula.
Watusalla ba'da al-isha, na hii sala huswaliwa baada ya sala ya isha. Watanam, kisha baada ya hapo utalala sasa.
Tayib.
Wao wakaenda katika hoteli wakalala, na sisi tukabaki inshallah na tukaendelea na taratibu nyingine. Sikiliza sasa kilichotokea hapa, ndipo penye mshtuko wa hali ya juu. Kilichotokea ni nini? Ilipofika siku ya kesho, kwa maana ule usiku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyojalia, alituonyesha vitu vya maajabu sana vinavyoshangaza. Yule bibi ambaye ni mgonjwa, kesho yake asubuhi alipokuja alisema, Shekhe bana, leo nimepata ndoto ya ajabu sana na imenitisha mno. Wakati mimi pia nimepata ndoto hiyo, lakini namsikiliza kwanza yeye. Na yule ndugu yake akasema namsubiri kwanza hadithi, na mimi pia leo nimepata ruya ya ajabu sana na inayotisha. Kaambia ruya namna gani? Kasema nimeona usingizini, nimemwona mtu amevaa mavazi meusi, lakini mtu huyo ameficha uso wake hauonekani, yani siwezi kumtambua kwa uso wake, ila amevaa mavazi meusi sana. Lakini mtu huyo ameshika mkononi mwake albaidhatu naia, yai viza, ameshika yai viza mkononi mwake, yani ile yai inavyoonekana ni viza, lakini amelishika mkononi mwake.
Mkono mwake.
Lakini kadhalika na mtu huyo akaonekana anakwenda katika makbara, makaburi, tena makaburi yenyewe ya zamani sana.
Zamani.
Anaochukua mchanga ule kutoka katika makaburi ya zamani na anayaiviza. Kisha baada ya hapo mtu huyo akaondoka akaelekea katika jumba lililohamwa, akachukua pia mchanga wa jumba ambalo lililohamwa. Anasema kilichonitisha zaidi ni hiki. Anasema yule bwana au yule mtu ambaye nimemuona katika usingizi amechukua kipande cha kitambaa cha nguo yangu ninayoitambua kabisa, na nguo hiyo kweli ilipotea na nimejaribu kuitafuta sikuiona. Nimemuona mtu huyo usingizini kachukua kipande cha ile nguo yangu ambayo ilipotea.
Nguo.
Lakini kadhalika wakafna almayit, na sanda ya maiti. Hivi vyote anasema nimeviona katika ndoto. Alipotamka maneno haya tu, yule ndugu yake akasema, yani kama jinsi ambavyo haya unayohadithia ndivyo ambavyo na mimi pia nimepata ruya ya namna hiyo.
Nimeota.
Lakini kadhalika huyu mtu anasema fagharaza fihi alibra, akawa katika vile vitambaa na ule mchanga pamoja na lile yai vimefungwa vizuri kabisa kwa pamoja, alafu ikachomwa chomwa sindano ndani yake.
Sindano.
Tena Bahati nzuri kabisa dada yetu huyu anasema zilikuwa thamaniata, yani zile sindano zina idadi ya sindano 8, yani ndoto inakwenda wazi kabisa,
8. Subhanallah. Ndio.
sindano 8. Yule mtu alichokifanya akawa anasema maneno na maneno yale kayasikia, maneno hayo yanasema dhahir kabisa, asisimame kifedha, asisimame kiuchumi, asisimame kiafya, asisimame kimahusiano, asisimame hata kijamii, apate maradhi.
Jamii.
Faharaka fi nnari lhamiyati fi baitiha. Cha ajabu, yule mtu anaonekana katika ndoto anachoma hivi vitu katika moto mkali kabisa ndani ya nyumba ya dada yetu huyu ambaye kwa sasa yeye anaumwa, anahadithia matukio haya baada ya salatul haja ambayo tuliifanya katika utaratibu wa maarifa na ujuzi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa unasikitisha, unatetemesha moyo, unasisimua kihasa hasa katika hali za namna hii.
Sisimua kweli kweli.
Basi nami nikawaambia haya yote mnayo hadithi, mimi pia yamenijia hivyo hivyo. Yaani uzuri hakuna mtu hata mmoja katika sisi watatu ambao tumepata ruqya hii kwamba ilikwenda kitofauti, imekuja dhahiri kabisa, yani nzima nzima imekuja katika hali za namna hii.
Nusu nusu. Vile vile.
Basi pale tu baada tu ya kuhadithi hizi ndoto, mimi nikawaambia kwa namna jinsi ilivyo dada yetu, kwa maradhi haya ambayo yamekusibu miaka 3, umehangaika sana, umetoa fedha nyingi sana kwenda huku na kule, umejaribu kutaka kuokoa afya yako, lakini kwa hapa tumefeli namna ya kukutibia. Akaanza kutoa machozi dada yetu, tumefeli na hapa tena tumefeli. Tumwambia naam, na sababu ya kufeli ni kwamba ruqya hii inaonyesha uchawi unaokudhuru wewe upo nyumbani kwako. Kwa hiyo kwa hapa tutakufanyia tiba za namna yote, lakini hatutafaulu katika tiba tunayoifanya. Na hata huko mahala ambako ulipopita kufanyiwa tiba, zilikuwa tiba sahihi kabisa za kuweza kumaliza tatizo lako, lakini kwa kuwa kiini cha tatizo ipo nyumbani kwako, hii ni shida, ni shida. Na tukisema tutaendelea kuweka hapa, tuendelee kufanyia tiba, tunakupotezea muda tu na hautaweza kufanikiwa na kupona katika maradhi yanayokusibu.
Muda bure tu.
Dada anapata maumivu makali, hali ni mbaya, amedhoofu, amekonda. Akasema, shekhe, kwa hiyo ili niweze kusaidika mimi inatakiwa iweje? Nikamwambia inatakiwa kama kuna uwezekano watu natakiwa wafike Bahrain, hapo hapo katika nyumba yako, pale palipoingilia mwiba ndipo hapo hapo mwiba ukatokee. Akasema kwa ukweli hali yangu kwa sasa ya kiuchumi ni mbaya, lakini nimebakia na aseti zangu kadhaa. Kwa hali ninavyoisikia na mazingira yaliyopo, acha hizi aseti niuze mimi haraka haraka, nataka uje shekhe na timu yako mje mnisaidie. Mwezi wa 9 mwaka jana.
Sahihi.
Basi alhamdulillah, ilikuwa siku 7 wakae hapa na wameshakaa siku 3. Akasema basi inshallah singoja tukabadilishe tiketi ili tuondoke tu.
Tuone.
Nikamwambia si hakuna shida, tukawapeleka mpaka airport.
Airport.
Basi utaratibu ukafanyika alhamdulillah, na wao wakasafiri wakarudi Bahrain. Mefika Bahrain kama siku ya 3 akatupigia simu, bia shekhe, hali ni mbaya mno, imezidi kuwa mbaya sana.
Hali basi.
Unamsikia dada jinsi anavyozungumza, wallahi unamuonea huruma, na ukiona zile shida anazopitia, maumivu yale, wallahi unamhurumia.
Maumivu yanayopitia. Kweli asikia.
Akasema lakini alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu, kuna ndugu yangu yuko Omani, nimeongea naye kanambia atanisaidia kunisafirishia watu watatu na mimi nipambane na tiketi ya mtu mmoja. Kamwambia sawa. Baada ya siku ya 4 akanipigia simu, shekhe, tushakamilisha utaratibu, tunaomba kopi za pasipoti zenu tufanye utaratibu. Basi tukafanya hivyo, akafanya na yeye utaratibu. Ndugu zangu, kuna maajabu, yapo maradhi ambayo au madhara ambayo yaliyopigwa katika majumba ya watu. Wallahi kuna watu wanasambaratika katika majumba yao, sababu ni sihiri zilizokuwepo hapo. Wanatibiwa nje huko ya majumba yao, lakini wakirejea pale Hatari inaanzia hapo. Wanavurugika, hawapati kazi, hawaowi, hawaolewi, basi ili mradi mambo yanakuwa hatari kabisa. Kumbe vyanzo viko pale katika majumba yao.
Na kuna watu shekhe, kila kukicha wao wanaripoti kesi mpya, kumbe vingine yote haya yako majumbani tu.
Sahihi, ya majumbani kwao kabisa kabisa katika hali. Basi tukang'oa nanga kutoka katika ardhi ya Tanzania, sasa tunaelekea Bahrain.
Tanzania, Bahrain.
Wa baada alwusuli, lakini wakati tulipofika tu, siku ile tumefika, tumefanya mapumziko kidogo, kisha baada ya hapo akhadhna turaba almanzili, tukachukua mchanga wa pale nyumbani.
Naam.
Lazima ujue zile timing za namna ya kutegua yale matego.
Time. Rupuke sahihi Sheikh.
Usikurupuke. Ukikurupuka tu inawezekana ukaumia wewe na ukazidi kumuumiza huyo unayokwenda kumfanyia tiba. Lazima uwe na timing, lazima uwe na maarifa, uwe na ujuzi na taaluma ya kutosha ya namna ya kutegua tegua haya matego ya kisihiri. Nakupa habari hizi katika ardhi ya Bahrain namna yalivyojiri. Tukachukua ule mchanga wa pale nyumbani, kisha baada ya hapo tukaandika Ahlul Badri yote, mwanzo mwisho.
Yote mwisho.
Tukaandika ile Ahlul Badri kwa zaafarani. Kisha baada ya hapo sasa tukaifuta ile ikawa mahwa kombe, tukaweka katika sufuria kubwa hivi, na kisha baada yake sasa tukaweka katika moto. Nataka uone namna tulivyotegua haya mambo na namna ambavyo huyu dada yetu alivyopata nusura biidhnillah. Palipoingilia mwiba ndipo palipotokea huo mwiba biidhnillah. Na lau kama tungemfanyia tiba huku Tanzania, wala hata nafuu isingepatikana kabisa kabisa.
Chochote kisingebadilika
Basi baada ya hapo sasa tukawa tuweka yale maji katika jiko, wakati yanachemka na sisi tunasoma Ahlul Badri kwa hisabu ya mji na Ahlul Badri kwa hisabu ya mgonjwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Mgonjwa.
Sikiliza sasa kilichotokea baada ya hapo. Kisha baada ya hapo tukachukua fasan, shoka mpya kabisa, na hii shoka tukaandika asma'u shuhadai ahli Badrin, kwa maana tukaandika majina ya mashahidi wa vita vya Badri. Kisha baada ya hapo tukaweka katika moto ili shoka mpaka likawa jekundu sana. Sheikh Hussein anakumbuka hii habari, hatari Sheikh.
Kumbuka Sheikh, ile ilikuwa hatari sana.
Baada ya hapo sasa baada ya kuwa jekundu sana tukalizimia katika yale maji pap. Kisha katika nafsi wakati huo huo tukamwambia yule dada arashi ile katika nyumba yake.
Nyumba yake ile.
Basi pale akarashi pale katika nyumba. Yaliyotokea pale ni siri yetu. Hatari inatisha ndugu zangu. Uchawi ni kitu hatari sana.
Na upo
Faman amila sihra falyatabawa maq'adahu minan nar, ambaye anayefanya uchawi ukadhuru watu akawaletea watu madhara, huyu ajiandae kuwa mtu wa motoni kama hatotubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
sahihi.
Yale madhara tuliyaona pale ni hatari, yanatisha.
La Sheikh, ile hatari.
Kisha baada ya hapo faghasalat wa sharibat, akaoga na akanywa baadhi ya yale maji katika nafsi alwakti, katika muda huo huo kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Maji.
Fataqayat alashya almuzija, basi kilichotokea pale alianza kutapika vitu vinavyoshangaza ndani ya sekunde chache tu, katapika kabisa vitu vinavyoshangaza, na ndani ya muda mfupi fashafiyat biidhnillah, hapo hapo alipona yule dada na mwili wake ukaanza kurudisha nguvu, ni muda mfupi mno, na hapo hapo yale maumivu ambayo yalikuwa makali yalipotea, na alhamdulillahi rabbil alamin.
Mfupi mno Sheikh, wallahi.
Kuanzia hapo basi Mwenyezi Mungu akajaalia ikawa sababu ya ponyo yake.
Yuko safi kabisa. Tayeb.
Tazama haya mambo jinsi yalivyo ndugu zanguni.
Na Sheikh, hapa katika kitu ambacho natakiwa labda watufuatilia wakifahamu, unajua mambo haya yakifanywa katika njia zake ni wepesi sana kufikia katika malengo, na ndio maana akijaribu kutazama kama ni mtu yuko makini anatufuatilia, utapata kuna zile njia namna zilivyoanza mpaka kufikia hapa tulipofika, utabaini kwamba kuna kitu kikubwa ambacho taaluma imetumika zaidi kuliko maamuzi.
Sah. Sahih. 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 Hapa sahih. Sahih. Na hivi ndivyo ilivyo. Pia nitoe tanabah, ni watanabaishe watu.
Sasa mtu asije akafikiria njia zilizotumika kutegua uchawi aliorogwa dada yetu huyu wa Bahrain ndo njia hii hii itakayotumika kutegua uchawi wako. Na taaluma yake, kuna njia zake, kuna taratibu zake, kutokana na pale alipopigiwa na namna ya aina ya uchawi aliyopigwa, ndio kunakuwa na taratibu zake.
Zake sahihi. Uchawi.
Hizi ni taratibu za huyu dada yetu ambaye jina lake tunalihifadhi, ambazo zimefanyika katika ardhi ya Bahrain.
Sahihi. Bahrain sahihi.
Basi baada ya hapo tulikaa ndani ya masiku 11 tu katika ardhi ya Bahrain na kisha tukarejea katika ardhi ya Tanzania.
Na
Hivi tunavyosema dada yetu ni mzima kabisa, hana hata dalili ya uwepo wa maradhi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sisi yetu mara kadhaa huwa tunasema la haula wala quwwata illa billahi al-aliyi al-azim.
la haula wala quwwata illa billah. Na hapa pia Sheikh, kabla ya kumaliza hapa ni nataka tufahamu kitu kidogo, kwa sababu kuna mtu ye anaweza akachukua taaluma hii uliyoitoa akamfanyia mtu ambaye taaluma hii haimuhitaji.
Sah. Sah. Sahih.
Ni kipi ambacho kinaweza kujitokeza ikiwa mtu atatumia taaluma uliyoitoa kwa mtu ambaye hastahili kufanyiwa hivi utaratibu huu?
Fanyiwa taaluma ni tatizo na ni hatari sana. Unajua ni sawa na mtu achukue dawa akamtibie mtu katika maradhi yasiyohusika na dawa hiyo. Ndio hiki ambacho mtu anaweza kupata madhara ya namna hiyo.
Anaweza akasimulia shekhe, yanafanana fanana vipi kama utaratibu utafanyika inakuwaje?
Sawa. La, yatafanana, lakini hawa watu watakhtilafiana majina.
Sahihi.
Yatafanana, lakini hawa watu watakhtilafiana miji.
Miji.
Yatafanana, lakini hawa watu watakhtilafiana wasimamizi.
Wasimamizi.
Kwa hiyo lazima kuwe makini sana katika kuyaendea majambo. Sio kila panado inafaa kwa malaria.
Kwa malaria, sahihi.
Nyingine ni kwa ajili ya kutuliza maumivu tu.
Maumivu.
Umeona? Sasa kwa hiyo ni muhimu sana ndugu zangu, huu mkasa nimetaka ni share pamoja nanyi ili mpate kujua na kubaini kwamba kuna baadhi ya matatizo ambayo yakikusibu hayawezi kutibiwa nje ya pale ulipoyapatia madhara hayo.
Bado fursa.
Ukiwa pale sehemu pale ulipopatia madhara hayo ni rahisi zaidi kutegua matego hayo.
Sahihi. Sahihi.
Lakini ukiwa unatoka mahala hapo unakwenda nchi fulani au sehemu fulani unafanyiwa tiba, wallahi naamini asilimia kubwa ya hao wanaofanya tiba huko wanafanya sahihi kabisa, lakini kwa kuwa asili ya jambo liko pale nyumbani, ndio utajiona kwamba unahangaika sana, lakini maumivu au maradhi au matatizo bado yako pale pale.
Sahihi.
Ukiona hivyo, jitathmini hapo kwako, inawezekana pakawa si salama. Panahitaji watu wenye macho yanayoona vizuri, ndio wanaweza kubaini hayo na wanaweza wakazima hilo shambulio biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Majumba haya yana matatizo mazito mno, yani ni sawa na koti lenye upupu ndani yake.
Na makubwa.
Unaweza ukalivua lile koti ukajisikia salama, alafu baadaye unarudisha tena lile koti.
Navaa.
Yani ndo sawa na nyumba. Nyumba yako ikiwa ina athari, ukiwa nje unaweza ukajisikia salama baadhi ya nyakati, lakini ukirudi ukifika tu pale balaa unalo. Sasa hii ni hatari sana. Kwa hiyo yapo matatizo mengine, ukipata fursa ya kuja kwetu tutakwambia kabisa kwa tatizo hili ni lazima limalizikie pale. Upo mkasa wa Dodoma, nitaueleza katika nyakati zingine.
Inshallah. Basi mimi nikwambie kwamba itoshe kwamba mkasa huu ukurudishie matumaini mapya kwamba na wewe hapo ulipo, maradhi yaliyokutenza kwa miaka mingi, matatizo yaliyokuwa yalikupata kwa miaka mingi, kesi zisizoisha kwa muda mrefu, basi mimi nikwambie tu kwamba chukua fursa hii kwamba mambo yanawezekana kwa 100% kuweza kutawulika biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Tayib.
Kubwa ni lazima tu yafahamike kwa ufasaha wake haya mambo yako yatakayofanyika katika utaratibu gani. Hicho ndio kitu cha msingi kinaweza kufanyika, za kheri zikapatikana. Mimi nimepata fursa ya kwenda Bahrain na nimepata fursa ya kushiriki kwa 100% katika kumsaidia dada yetu huyu katika ardhi ya Bahrain. Lakini pia bado haitoshi, tunaweza pia tukakufikia na wewe mahala popote ulipo, tunaweza tukafika mahala hapo tukatazama taratibu namna ulivyo, maandalizi yakaandaliwa, ikionekana kuna haja kumalizia jambo lako hapo hapo litaishia Hapo hapo tulipofika, lakini ikionekana kwamba takiwa utoke kufika mahali tulipo, basi pia itabidi lifanyike, kwa sababu ni taratibu lazima ufatwe tu, ndio kitu pekee kinaweza kutufikisha katika yale malengo.
Sasa kuna baadhi ya watu wao wanataka taratibu ziwafate wao, so wao wafate utaratibu vile unavyotaka.
Wow.
Hawa ndio mara nyingi sana huwa wanaishia kufeli tu katika majambo yao.
Ala.
Yani taratibu za jambo heiwa, yani anakupangia wewe cha kufanya, badala jambo lake lenyewe lipangiwe na utaratibu wake ili liweze kuondoka.
Yani yeye ndo daktari.
Ni yeye ndo anataka kupangie wewe cha kufanya, nifanyie hivi, wapi na wapi haya mambo
Bwana, hili ni tatizo kwa kweli. Hebu tujitahidi sana ili tufikie malengo, tumwache daktari anasema nini kwa ugonjwa gani, ili tuweze kupata ponyo kile kinachotusumbua. Hivyo basi, kwa hiyo ambao na mashaka ya matatizo ya aina kadhaa, ndoa yako imekuwa changamoto nzito, maana kila kukicha kunazuka jambo jipya.
jipya.
Huenda changamoto hizi zinapatikana hapo mahala ulipo, na huenda tu pia hii ndoa kwa changamoto hizo ni sababu ya kuweza kuzua jambo zito la baadaye ambalo linaweza kufanya ukaishi kwa miaka mingi sana, kupoteza furaha, kupoteza afya, kupoteza aseti zako nyingi kutokana na namna hali namna inavyokuwa. Hivyo inawezekana ikawa ni vyanzo kufikisha katika mahali pabaya sana. Kubwa ni wewe kusikiliza daktari anasema nini, ushauri wake, na wewe tekeleza tu ushauri aliotoa daktari. Ndiyo njia sahihi ya kuweza kunusurika dhidi ya mashaka. Dada yetu huyu alielekezwa taratibu na taratibu zikafanyika na watu wakafika mahali patakwenda kufanyika jambo hilo, limefanyika vizuri muda mfupi sana. Binafsi nilishangaa kwa sababu ni tukio ambalo sikutarajia kama kuwa katika hali ya namna hii, lakini kwa ukweli kabisa dakika yani ni muda mfupi sana baada ya tu kuoga na kutumia ile maji, wallahi kanyanyuka mpaka mimi nikashangaa kusema wallahi Mwenyezi Mungu kweli ana miujiza yake na anatisha katika hali ya kuweza kuwasaidia waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Anatisha.
Hapo ulipo, tumia fursa hii, una majambo yako, unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba unaziona hapa za kutupigia simu kwa WhatsApp, ukapiga simu ya kawaida au ukatuma message kwa WhatsApp, ukatuma message ya kawaida, ukasikilizwa, ukashauriwa na ukapewa mwongozo uliokuwa bora kabisa biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia mimi pia nikuache nikwambie kwamba upo mkasa ambao shekhe aliufanya, na mimi pia nitaomba kipindi kijacho aufanye, kwa sababu mimi binafsi ulinishangaza na unaendelea kunipa hamasa, kwa sababu naona ni matukio kweli na yanafanyika kweli. Tukio ambalo mimi lililonishangaza ni namna ambavyo kuna ndugu yetu yeye alitaka kupata fedha, lakini kwa taratibu ambazo zilielekezwa pale. Baada ya kuelekezwa taratibu zile zikafanyika. Leo bwana anatajika ni mtu mkubwa ulimwenguni hapa. Taji ni wapi? Kwa sababu tukisema ni wapi mtaanza kubahatisha bahatisha. Hii bakia hata kipindi kijacho unaweza ukajua ni namna gani zilifanyika, taratibu gani, kwa mfumo gani na ilikuwaje. Hapo hapo kubaki nasi ndio utajua yote haya biidhnillah. So kumbuka ofisi yetu inapatikana Mbagala Kizuiani, barabara kuelekea Jeshini, kila siku kuanzia majira ya saa 2 asubuhi mpaka saa 8 mchana. Tunapatikana hapa kwa kutatua, kusikiliza, kushauri katika mambo ya aina mbalimbali. Lakini kumbuka pia tunazo dawa za aina mbalimbali. Tunayo dawa ya macho kwa mtu mwenye maradhi ya macho, pressure macho, glaucoma, trachoma, lakini pia jicho kavu, mtoto wa jicho, basi inaweza kupata fursa bora kabisa ya kumaliza mashaka tukanayo na macho, bila kusahau tezi dume kwa hatua zake zote, tezi iliyo na kansa na ile ambayo bado haijafikiwa kuwa na kansa. Unapata maumivu ya korodani, maumivu ya mgongo, lakini pia maumivu ya sehemu ya chini ya kitovu, lakini pia unapata maumivu makali sana, unapata mkojo wenye hali ya kuunguza au wenye maumivu au wenye njia mbili mbili tatu na mfano wa hizo, basi hii ni ishara wazi kwamba hiyo ni tezi dume. Tumia fursa kipekee kutibia tezi dume kwa ukamilifu wake bila ya operation au bila ya upasuaji, ili uweze kurudi kuwa imara na uweze kushiriki vyema tendo la ndoa katika hali iliyo bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kumbuka pia tunaye mkono wa Idi ambaye leo dunia imekuwa ni gumzo kunako mkono wa Idi. Watu wakitumia mkono wa Idi, furaha zinatawala katika majumba yetu, furaha zinatawala katika ndoa zetu, ndoa zinakuwa mpya kabisa kwa kutumia mkono wa Idi, kwa sababu mwanamume anaweza kumfikisha vizuri mkewe katika hali iliyokuwa bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kumbuka ofisi yetu iko Mbagala Kizuiani, barabara kuelekea Jeshi. Tunapatikana kila siku kuanzia majira ya saa 2 asubuhi mpaka saa 8 mchana. Sina la ziada, Tena katika kipindi kijacho kujua mengi yaliyokuwa bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie katika nambari zifuatazo: 0748 86 97 33 au 0659 86 97 34.